Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Harmonize na KAJALA Masanja bana. Harmonize na KAJALA Masanja amekuwepo mabishano makubwa sana na malumbano makubwa kabisa kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye Insta story, kila mmoja akiposti hiki, huyu anajibu hiki. Baada ya posti hizo na malumbano makubwa kabisa, Mange Kimambi amekuja na kutusanua issue inayoendelea katika penzi hilo bana. Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi amekuja na kuandika hivi: hali ni TETE, penzi la Harmonize na KAJALA. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hivi sasa uhusiano wa KAJALA na Harmonize unapumulia mipira kama mgonjwa wa ICU. Masaa 4 yaliyopita KAJALA ameandika leave me alone. Kisha saa moja liliyopita ni kama Harmonize amejibu caption hiyo kwa kuandika kwamba usimwamini mwanadamu yeyote hata kama akisema anakupenda. Leave me alone too. Unaona bana, hayo ni maneno ya Harmonize bana. Lakini Mange Kimambi aliendelea kusema kwamba ina maana Harmonize alimwamini KAJALA ila leo hii ameshangazwa. Uhusiano huu umeanza kulegalega baada ya Sara kuiamsha mahakamani. Imagine KAJALA amefata pesa kwa Harmonize. Zeni hivi sasa anaona Sara anataka kumfilisi Harmonize. Je, KAJALA atabaki kweli kwenye uhusiano huo wakati anajua kwamba mali za Harmonize muda wote zinateketea? Du, madada wa mjini sio poa, kwenye matatizo wanakimbia. Du, madada wa mjini sio poa, kwenye matatizo wanakimbia. Hii ni habari mbaya kwa mashabiki na wapenzi wa Harmonize na KAJALA. Bora waendelee kusali, iwe tu kiki, hii isiwe serious. Bora waendelee tu kusali, hii issue iwe kiki, isiwe serious. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo ndo alikuja akatusanua mchongo huo, akatusanua issue hiyo ya Harmonize na KAJALA Masanja bana. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao huku kwenye ukurasa wa Mange Kimambi hapo na kuja kuandika mawazo yao. Kila mmoja aliandika wazo lake kulingana na alivyoielewa hii issue. Huyu hapa alikuja akasema kwamba waambie waje na staili nyingine bana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ngoma yao ya Ijumaa wanaitafutia kiki, tumesanuka. Ngoma yao ya Ijumaa wanaitafutia kiki, tumesanuka. Kiki ya kutolea wimbo wao mpya. Wameona wamepooza, hamna anayezungumzia, anayewazungumzia. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lengo wanyamazishe issue ya Sara. Lengo wanyamazishe issue ya Sara. Nyimbo mpya Ijumaa hiyo jamani. Kiki hii jamani ya mwezi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mjini usenge sana, ngoja nirudi kijijini. Mjini usenge sana, ngoja nirudi kijijini. Wimbo mpya Ijumaa huo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Wambea kuna kiki ya kuvujisha video. Wambea kuna kiki ya kuvujisha video. Lakini huyu hapa mbwa wanapendana, kiki hamna. Mbwa wanapendana hawa, kiki hamna. Msala wa KAJALA nitaubeba mimi. Msalaba wa KAJALA nitaubeba mimi. Huyu hapa mdau anasema msalaba wa KAJALA ataubeba yeye bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kulikuwa na timu kali mastori iko wapi sasa, mbona hawaji kumtetea? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba game is change jamani, game is change. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani kiki ya mziki wanaotaka kutoa jamani kwa lazima, yani kiki ya mziki wanaotaka kutoa jamani kwa lazima. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tumewachoka hawa nao, tumewachoka hawa nao. Lakini huyu hapa alikuja akacheka akasema wajinga hao. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wameanza kiki za kuongelewa sasa. Wameanza kiki za kuongelewa sasa, kiki za kipumbavu hizi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba tumeshtuka, wanapiga promo double listening party. Tumeshtuka, wanapiga promo double listening party. Lakini huyu hapa kiki hiyo jamani. Watu walikuja akasema mawazo yao, lakini huyu hapa we ndindindi, picha imeanza. We ndindindi, picha imeanza. Watu wengi wameweka komenti zao wakisema ni kiki, hawajakubaliana na swala hilo bana la Harmonize na KAJALA kuachana baada ya posti mbalimbali waweza kuwa na posti kwenye Insta story, kwenye kurasa zao za Instagram bana, kila mmoja alikuwa na posti hiki na huyu anamjibu kwa hiki. Watu wamekuja na kushtuka na kusema ni kiki hiyo jamani.
Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kufuatilia Safi